107.7 Upendo FM.
Kwa mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima jamani wako mwana. Unifundishe njia ya kwenda, bila wewe siwezi. Unifundishe, unifundishe njia ya kwenda, bila wewe siwezi. Unifundishe, unifundishe njia ya kwenda, bila wewe siwezi. Unifundishe, unifundishe njia ya kwenda, bila wewe siwezi. Unifundishe. Umeniahidi jambo hili ya kwamba hutoniacha yatima, utatembea nami Bwana ukinifundisha. Jicho lako likinitazama, mkono wako ukinionyesha njia njema ya kufuata, unanifundisha. Unifundishe, sitaki kufunzwa na ulimwengu, dunia isinifundishe Baba, nifundishwe nawe Mfalme, nifundishwe nawe Baba, nielekeze nawe, nikanyage hatua yako vyema. Nifundishwe nawe Baba, nifundishe, nifundishe. Kipaumbele changu ni wewe, mwenye kweli iwekayo huru kweli. Karibu ndani yangu Bwana, unifundishe. Ondoa kila pando ndani yangu lisilokuletea utukufu. Tafadhali Bwana wangu mwema, unifundishe. Niko tayari kufundishwa nawe, bila wewe siwezi. Ninakuomba nifundishe kweli wekayo huru kweli. Bwana nifundishe vyema, nitembee nawe Bwana, nizishike njia zako vyema. Nifundishe Baba, nifundishe.
Miguuni nako utayari.
Msikilizaji, ni siku nyingine tena leo Jumanne tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023. Karibu sana kwenye Gospel Forum. Tumekutana tena hapa, tuliachana siku ya Jumanne nikiwa pamoja na watumishi wa Mungu hapa studio, wachungaji ambaye tunaye mchungaji mstaafu Kristo Sira Kalata, lakini yeye watu hupenda kumuita Haruni. Tunaye pia mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Mtoni, mchungaji Moses Sozigwa. Pia wasikilizaji wa Imani Yako wanamuita Musa. Tunakukaribisha tena tuwe pamoja Jumanne nyingine, nami ni Port na Nelson Jacobo. Leo tutaendelea pia msikilizaji katika mada yetu ambayo tuliacha wiki iliyopita, lakini pia kuna maswali mengi tumepokea hapa studio, lakini vile vile tutakupitisha kwenye majira haya ya Kwaresma. Tunaelekea ukingoni kabisa kuelekea sikukuu ya Pasaka. Watumishi wa Mungu wako hapa wanaendelea kutukumbusha namna ya kufanya matendo ya huruma, lakini pia kufanya toba na kurejea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana wachungaji.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe baba zangu.
Amina.
Amina, amina, amin.
Karibuni sana. Nianze na mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Mtoni pale, umsalimie msikilizaji alafu tutaenda kwa Haruni pale.
Asante, niwasalimie washarika na waumini wote wa madhehebu mbalimbali, wa makanisa mbalimbali na wa dini mbalimbali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kwaresma hii tunaendelea nayo. Leo ni siku ya 30 kwa Kwaresma. Wiki ijayo ni Juma Takatifu, tutaanzia na Jumapili mitende na kwenda hadi Alhamisi Kuu. Na tunaamini watu waliofunga, tulielekeza hapa Isaya 58 iliyotubeba wengi katika kufunga, namna ya kutengeneza mtu na kujiangalia kitu gani ambacho kimekufunga na kufungua vifungo vya uovu. Na katika hivyo ninaamini watu wengi sana tumepata kufunga kwa namna Roho Mtakatifu alivyomuongoza kila mmoja. Waliofunga kula chakula hata kama ni mlo wa mchana, nao pia Mungu anaikubali, lakini muhimu zaidi ni kujifungua vifungo vya uovu na kuwasaidia wale wenye uhitaji. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa jambo la kwanza kuliko lote na kwa watu wote ni ile kwanza kutambua nafasi ulionayo. Waisraeli walipopata kuachwa na Mungu na kupelekwa utumwani Babeli, walitafakari sana. Katika Zaburi 137 walikaa mahali wakaketi wakalia walipokumbuka maisha waliokuwa nao wakiwa karibu na Mungu. Pale ndipo ambako waliamua kugoma kuimba na wakasema tuimbe wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Na mimi ninaamini kabisa baada ya kujitafakari, Mkristo mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, kwa kadri ya maisha uliyoyaishi, utagundua kuna mahali umekosana na Mungu, ile nguvu ya Mungu haipo. Na kwa jinsi hiyo watu wengi sana tunaweza tukatengeneza maisha yetu kipindi hiki cha Kwaresma, ambapo kwa pamoja kabisa tunakwenda kutubu na kurejea kwa Mungu. Ndipo pale tunaweza kukaa na sisi tukajiuliza, tuendeleje kuwa waumini wa kanisa wakati tuna dhambi? Tuendeleje kuwa Wakristo wenye majina mazuri wakati ushoga na usagaji uko katika jamii yetu na wala hatukemei? Tuendeleje kuwa Wakristo waaminifu wakati dhambi zinatendeka waziwazi machoni petu? Hatuna muda wa kuomba, tumekuwa Wakristo wa mazoea, hatuna muda wa kwenda mbele za Mungu kumlilia Mungu, lakini ndiyo nafasi tulionayo. Kwaresma ni maombi na kufanya matendo ya kumpendeza Mungu na kujitoa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa maana Yesu Kristo aweze kujitoa kwa ajili ya dhambi zetu, na hata katika haya magumu tunayopitia, yeye pia apeleke msalabani ili akifufuka basi tuwe huru, tupate kuwa na taifa, kanisa na jamii yenye watu walio safi, kwa maana ya matendo yao yameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu ni mtawala. Mungu ni mtawala wa mbingu na nchi, na amekamilika katika mambo yote. Na kwa sababu Mungu amekamilika katika mambo yote, Mungu anazo nguvu na hekima, naye Mungu anaamua mambo yote kwa kadri ya mapenzi yake. Na hiyo unaweza ukasoma mwenyewe katika Isaya 46 mstari ule wa 10. Amri ya Mungu ya kabla ni kwamba yeye anaamua na anapanga mambo yote.
Yanayotokea na yatakayotokea. Kwa hiyo yeye anaona, yeye anajua, na kwa sababu anajua na anapanga na anaandaa na anaagiza na kuamua mambo yanayotokea. Kwa hiyo hata haya yanayotokea wakati huu, huu ukengeufu unaotokea duniani kwa wakati huu, Mungu anayaona haya yote, na si kwamba mwanadamu hana uwezo wowote wa kuamua au uhuru wa kufanya mambo yoyote. Wanasukumwa na mazingira yaliyopo, wanasukumwa na propaganda za shetani ambazo hizi propaganda za shetani zimeyavaa mataifa, sio mtu mmoja mmoja tena, zimeyavaa mataifa, wanasukuma uovu kila pembe ya dunia. Na sasa unaona mapenzi ya Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma, wajibu wetu ni nini? Sisi kama ambavyo Mungu ametuweka huru, uhuru wa kuamua kutenda mema, kufanya maamuzi mema, na tuko mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuhesabu kila jambo tunalolifanya. Kwa hiyo Mungu kwa sababu anaongoza na kutawala, wala hatuna hofu. Hawa wanaozidisha propaganda zao na wengine wako hata kwenye madhehebu ya Kikristo wanafanya uovu na wanaamsha hata hasira za Wakristo, hata watoto wa Mungu wanaamka na hasira, wanasema tufanye nini? Na lile neno katika Waefeso kwamba vita vyetu sisi sio vya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Pale akili inatakiwa kutumika na hekima ya Mungu inatakiwa kutumika. Huwezi ukaukubalia uovu uendelee, kwa sababu Mungu ameweka vyombo, ameweka madhehebu mbalimbali, na haya madhehebu mbalimbali pamoja na uhuru wa kufanya shughuli, wanatakiwa wapeleke Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sababu haya madhehebu yamepata nafasi, yamepata uhuru mpaka wa kusajiliwa, sasa tunaona wanafanya kinyume. Na kama wanafanya kinyume, wajue hukumu ya Mungu iko juu yao. Na kama hukumu ya Mungu iko juu yao, wajue kwamba hakika Mungu hata uacha uovu huo upite na hata uacha huo uovu uendelee. Na wakati tunaendelea na mambo haya, tunapoendelea katika Kwaresma, tunataka tuwahurumie hawa, tuhurumie hili kundi linalofanya uovu, kwa sababu Mungu ametoa neema yake ya mtu kuuacha uovu wake, na kama hata uache uovu wake, hakika atapata adhabu stahiki.
Amen, amen. Asante sana mchungaji mstaafu Kristosila Karata kwa kutupitisha kwenye hilo. Bado kuna maswali mengi yanaendelea kufikishwa hapa, japokuwa pia wiki iliyopita kuna maswali mengine tulikuwa nayo na leo tutayajibu na tutaendelea pia mbele, hatutaishia tu kwenye maswali. Labda nianze na huyu hapa anatuambia kwamba je,
Na pia nafikiri tufungue
ndiyo tufungue Kwaresma ime
tufungue kwa maombi.
sawa.
Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo unatupa. Neno lako linalotoka katika madhabahu hii kupitia redio hii halitapita bure, bali litamfikia kila mmoja. Na neno katika kipindi hiki cha Kwaresma, kila mmoja auache uovu wake amrudie Mungu. Basi msikilizaji wangu ambaye uko pembeni mwa redio yako, Mungu apate kibali machoni pako, ukasikilize na kufanya uamuzi wa kuwa kiumbe kipya kwa kufunikwa na damu ya Yesu Kristo. Na siku hii ya leo ipate kibali chake kwa ukuu na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amen, amen. Ni kipindi cha Imani Yako, msikilizaji wa Upendo FM Radio, amani kwa wote. Pengine hujapata namba yetu ya kufikisha swali lako hapa studio, unaliandika vizuri swali lako na unalituma kwenye namba 0786636677, 0786636677. Lakini usitoke nje ya mada, tunatamani sana tupokee maswali ambayo yako ndani ya mada ili tuende vizuri. Ni kukaribishe Mchungaji Moses.
Katika siku hii ya leo tunaendelea kuzungumza habari ya kutubu na kurejea kwa Bwana, tukiwa katika juma la mwisho kabla ya kuelekea Juma Takatifu wiki ijayo, ambalo linakamilisha ibada ya waumini wa Kikristo ya kutubu na kurejea kwa Bwana. Tunakumbushana, mwanzoni tulikumbushana tukapeana namna ya watu kufunga, Jinsi ambavyo Mungu amependa. Anasema saumu nayokubali mimi ni ya kuvifungua vifungo vya uovu na kukata kamba za nira na kutoacha kumhudumia mwenye uhitaji. Na wengi ninajua wamefuata, wameendelea kushika na kutubu. Lakini wiki hii tumekuwa wiki nzima hii toka siku ya Jumatatu iliyopita, kwa wale ambao wanasoma vitabu vya wasomaji wa Biblia vya kanisa la CCT au la Umoja wa Makanisa, kalenda ile imetupitisha sana katika habari ya Esther, na lengo la kitabu cha Esther ni kutuonyesha jinsi ambavyo mtu unaweza ukajiwa na hila kutoka kwa muovu, na bado huyo muovu kama utasimama kwenye nafasi yako utamshinda yule muovu, kwa sababu katika kile kitabu cha Esther unakuta habari ya mfalme Ahasuero aliyemuoa binti anaitwa Esther au Hadasa kwa jina la Kiajemi huko, na huyu aliweza kuwa malkia wa kutoka taifa la Kiyahudi pasipo kujulikana, na alikuwa amelelewa vema sana katika jamii ya wazazi wake au wajomba wake anaitwa Mordekai, kwa sababu wazazi wake walifariki. Katika maisha ya Esther, binti mdogo, alipata neema kuingia ikulu akiwa binti mdogo, na akapata umaarufu mkubwa akiwa binti mdogo, lakini malezi ya baba yake au mjomba wake ndiyo alisababisha atambue nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu pale ambapo Wayahudi walitoka kuuawa kwa mkono wa Haman, yeye alikuwa hajatambua kwamba anaweza akafanya kitu, ila mjomba wake akamkumbusha, unajua hili ni kwa sababu ya uovu ambao unakwenda kufanyika kwa Wayahudi na wewe pia utakupata Esther. Kwa hiyo nenda kwa mfalme umwambie ili Hamani aweze kuacha hiyo tabia. Esther hakuelewa pale mwanzo, lakini mwisho akamwambia, inawezekana kabisa hujui kwa nini umekuwa mfalme katika nchi hii. Inawezekana umeujia ufalme kwa wakati kama huu ili uokoe Wayahudi, kwa sababu usipofanya leo hii unawezekana Mungu akainua uokovu kwa njia nyingine. Kwa hiyo Esther akasimama kwenye zamu akawaambia hivi, fungeni siku tatu na mimi nitafunga siku tatu, alafu niingie kwa mfalme, kwa sababu ilikuwa hajaenda nyumbani kwa mfalme kwa siku zaidi ya 30. Walikuwa na matatizo ya kifamilia, hawakuelewana. Kwa hiyo alikuwa anasema sheria ya kwetu huku Uajemi, ukiingia kwa mfalme pasipo kibali cha Mungu cha mfalme kukunyoshea fimbo unauawa. Kwa hiyo ilibidi Esther atumie maombi. Ndio nataka tuzungumze ile swala la maombi. Nguvu ya maombi ilimfanya Esther aingie kwa mfalme, akakubaliwa, akafanya kila mbinu, na mwisho wa siku yule ambaye alikuwa mtesi wao anaitwa Hamani akauawa au akaweza kupata adhabu yake kwenye sura ya 7 kitabu cha Esther. Kwa nini nimechukua kitabu cha Esther kama mfano wa funga ya waumini wa dini mbalimbali? Kwa sababu katika maisha yetu siku zote kuna Hamani wetu. Katika maisha ya familia yuko Hamani, kwenye ndoa yuko Hamani, kwenye kazi wako kina Hamani. Maana kina Hamani nini? Ni watu ambao kazi yao ni kutaka kuona mtu unaharibikiwa, ama ni bosi wako, ama ni mtu ambaye ameona wewe unaweza ukamzidi kwa namna moja au nyingine kimafanikio. Na kwa bahati mbaya sana wako watu wengine wana hiyo roho ya wivu. Roho ya wivu ya Haman ilimsababisha alete ugomvi kwa taifa zima, pamoja na kwamba alikuwa amegombana na Mordekai. Kwa jinsi hiyo, kwa sababu hilo taifa alikuwa amegombana nao ni taifa la Mungu wa Israeli, aliweza Mungu kumpigania taifa lile kupitia kwa huyo Mordekai, kumkumbusha Esther kusimama katika wajibu wake. Na mimi ninasema taifa hili la Tanzania ni la kwetu. Sisi ndio Wakristo waumini walio katika taifa letu la Tanzania. Taifa la Tanzania linapita katikati ya watesi wengi, limepita katikati ya watesi wengi, iwe ni nyakati za njaa, za mapigo, magonjwa kama vile korona na nini, tulipita, watesi walikuwa ni wengi. Lakini angalia maesta wetu waliosimama katika zamu zao, waliweza kuiponya nchi kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya toba, na tukawa tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Lakini kina Hamani wanakuja kwa njia nyingine. Hapa tumesikia, tumezungumza pale mwanzo habari ya wimbi kubwa la mambo ya ushoga na usagaji yalivyoingia kwenye jamii zetu, na hao watu wenye kuingiza hiyo ajenda Watesi hao wa familia zetu wanaotamani watoto wetu waingie kwenye shida hiyo ya kuingizwa na roho ya mpinga Kristo. Nikisema mpinga Kristo, nazungumza habari ya Mungu au Kristo na Mungu ndio aliotuumba wanadamu, wakaweka mfumo mwanamume na mwanamke kuoana na kupata familia. Ukiona mtu anabadilisha ajenda ya mume na mke ya asili kama jinsi Warumi sura ya kwanza ilivyoandikwa, wakabadili utukufu wa Mungu, wakabadilisha matumizi ya mwanamke ya asili kwa matumizi yasiyo na asili, na ya mwanamume ya asili kwa matumizi yasiyo na asili. Ina maana mtu yote anayefanya kitu kama hicho, huyo ni mpinga Kristo moja kwa moja, na kwa jinsi hiyo huyo anageuka kuwa mtesi na Hamani wetu. Tuna mahamani wangapi katika jamii zetu ambao wanashadidia hili jambo, kipindi ambacho kanisa lipo, kipindi ambacho watu tuna uwezo wa kuomba, kipindi ambacho tuna uwezo wa kufundisha jamii zetu na kuwapa neno la Mungu watoto wetu na watoto wa watoto wetu wakaimarika kwenye imani, ili waanze kupambana katika ulimwengu wa roho, ili hata wakikutana navyo nyakati wakikua wawe na uwezo wa kusimama kama Esther, kwa sababu Esther alikuwa mdogo, haelewi hivi vitu, lakini Mordekai alikuwa anaelewa, na ndio maana akamsimamisha katika imani Esther. Na ndivyo hivyo hivyo sisi tulio na hekima na ujuzi wa Mungu, hawa tunajua silaha yetu ya vita vyetu ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome hizo, ngome zilizoinuka kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na Kristo alivyopanga watu kuwa na mume na mke, ndio watu wa kupeleka madhabahuni kuoana, lakini kuna watu wanapitisha ajenda ya kufundisha jamii zetu ziende kinyume. Hapo ndipo ambako tunataka tusimame kama Esther mbele ya mfalme. Mfalme wetu kwa lugha nyingine ni Mungu wetu ambaye ana majibu yote, ana kibali chochote kwa namna yote ile, kama kanisa, kama mzazi, kama mdau yoyote ule ambaye unaelewa hili jambo, ukijua kwamba unaenda mbele za Mungu kwa imani, mkiomba lolote mnapewa. Tunaamini Mungu atatunyoshea fimbo yake, fimbo ya kibali, kwamba tuseme lolote tunalotaka. Ndivyo alivyoambiwa Esther katika sura ya 7 katika ule mstari ule wa 3. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vyema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungeliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningelinyamaza. Ila hata hivyo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Msiba wetu haulinganishwi na hasara ya serikali au ya taifa. Msiba ni mkubwa zaidi. Ndipo mfalme Ahasuero aliposema, akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu hii tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mimi ninatamani kanisa lisababishe watu wanaofanya mambo waingiwe na hofu, na huu uwezo tunao katika ulimwengu wa roho kabisa kabisa, kuingia kwenye toba na kuomba Mungu atusaidie kuwa na nguvu ya kusema.
Kabisa kabisa. Kanisa la Tanzania,
Matamko yamezungumzwa kwa kanisa letu, tamko limetoka na sasa hivi tunalihuisha, lakini makanisa mengine yanatoa matamko mnayasikia.
kanisa la
Tukisimama kwa nguvu moja, kwa lugha moja, kusema hii kitu katika nchi yetu no way, tutakuwa na kibali kwa Mungu. Mungu atunyoshe fimbo yake ili tuingie kinyume na utaratibu, tuweze kumwambia Mungu tuna ajenda. Kipindi hiki tunapokamilisha kipindi cha Kwaresma, tunayo ajenda ya kuingia mbele za Mungu, kutaka Mungu atunyoshe fimbo, tuhakikishe huyu mtesi wetu, adui, pepo hili linataka kuingia la ushoga na usagaji na wavijakazi wake wote wanatundikwa kwenye ule mti ambao Hamani baadaye ukisoma sura ya 9 alitundikwa.
Amen. Ah, Musa umenigusa, umenigusa Musa. Unajua kusudi mojawapo la tena, ndio maana Mungu ametupa mada hii ya ndoa. Kusudi mojawapo la ndoa ya wanadamu ni kwamba mume na mke wazae watoto na kuongezeka.
Na mke wazae na kuongezeka.
Na hii unaipata katika Zaburi ya 127 Mstari wa 3, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo sasa ukiangalia hii hoja hapa chini ya Agano la Kale, kuwa na watoto ilihesabiwa kuwa ni baraka. Na kwa sababu Mungu anataka watoto wawepo, wawe ni urithi katika nchi. Kwa hiyo sisi nchi ya Tanzania lazima tusimame kama ndugu yangu hapa Musa alivyosema, kwa sababu hata ukiona katika wiki hii tumekuwa na kichwa kinachosema mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu Kristo ni chakula cha uzima kiroho na kimwili. Tunatakiwa nchi tusiondoke katika reli pia afu tukahemea. Maana kuna nchi zimeshaanza kuhemea sasa hivi.
Yeah.
Na tunaona hata vurugu zinazofanyika kwenye maeneo sio mpango wa Mungu. Na Mungu atusaidie sisi hapa Tanzania na kanisa lililoko Tanzania. Mungu alisaidie tuchape injili. Adui ameamka huko aliko. Nilikuwa ninafuatilia Musa, nilikuwa ninafuatilia juzi, nikaona rais wa nchi ya Tanzania mama yetu Samia akipokea dola milioni 10 kwa ajili ya mashule, kwa ajili ya madarasa, na pia kukawa na mradi mwingine kwa vijana kwa ajili ya kulima. Na sasa unashangaa hawa wanaomwaga pesa katika uchafu ili kusudi ile propaganda ya maneno ya ushoga, usagaji imetapakaa dunia nzima, wanamwaga hizo pesa. Sasa hawa ukiwaambia hizo pesa zileteni huku basi tulime vijana wetu. Yaani unajua Musa,
Wangeongezea hata kwenye ule mradi uliowekwa, wangekuwa wametusaidia sana kiuchumi.
Unajua Musa, mimi nafikiri sasa Mungu amesema tuwe na hekima, tutumie akili. Basi mashoga na wasagaji wakusanywe, wapelekwe kwenye mashamba wakalime.
Kweli hiyo inawezekana.
Unaona, badala ya kuwachapa viboko
Kweli.
wapelekwe wakalime.
Yaani ingetakiwa iwepo sera. Anyway, sasa shida ukiweka sera hiyo, kuna mataifa mengine yanasema mlisaini hii mkataba wa haki ya binadamu, kunashindwa kuna, lakini ifike mahali tuwe na kauli ya ulimwengu wa roho.
Eti wanasema haki ya binadamu wakalime
Mimi nimesema hivi, Esther alisababisha mfalme akili yote ichotwe mpaka kumwambia kwamba niko tayari kupa nusu ya ufalme, ni kwa sababu ya maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba.
ichoto. Unaona?
Mimi nafikiri kwa Kwaresma inayobakia mwisho tuiatamie hiyo, hata kama ni Jumatatu, Jumanne na Jumatano, watu wafunge wawe na ajenda moja ya kuililia nchi kwa ajili ya jambo.
Alafu unaona sasa maajabu ya Mungu.
Nakwambia watakuja viongozi, watakuja na kauli zao, lakini bado kiongozi atapewa nafasi.
Na sasa inakuwa kama watu wa dini wameshikamana.
Ndio
Unatoka mfungo wa Kwaresma unaingia mfungo mwingine.
Ramadhani.
Kama watu tunamlilia Mungu, basi vijana wetu hatutapenda kuona wanaharibika na kisha wanalia njaa, kwa sababu hao kula lazima watakula.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Na nchi ya Tanzania kwa sababu tunaingia katika ulimwengu wa roho, kuomba na kufanya kazi. Wao wanaofanya uchafu wao tena waufanye kwa bidii. Sisi injili na kazi, kazi na injili. Na unaona kama Mungu mwenyewe hata chini ya Agano Jipya anasema kwamba watoto ni ishara ya upendo, ni ishara ya taifa. Sasa tukiona kama kuna mataifa au watu wanaotaka kuvuruga kizazi cha kanisa lililoko Tanzania, kazi inayotakiwa kufanyika ni nini? Ni kuchapa injili. Sisi hatuwezi kupambana nao kwa fimbo na kwa nini, lakini injili isonge mbele tena kwa nguvu, tukijua kwamba adui hakulala, halali. Na kwa sababu adui halali, anataka kukiharibu kizazi hiki, tusiwe na taifa. Kwa kweli mimi nitashangaa kuliona kanisa kama linalala. Kanisa linatakiwa liamke ili kuijenga hii familia ya Yesu Kristo.
Haruni,
Ikae
Kuna jambo ambalo wakati nikiwa na tafakari haya, kumekuwa na ajenda ya muda mrefu sana kutaka kuwapunguza Waafrika idadi, kwa sababu waliobeba uchumi wa dunia wanadai kwamba Waafrika mmezidi kuwa wengi na mnasababisha resources za ulimwengu zisitosha, mzalishi cha kutosha, mnakaa tu alafu mnalisha.
Na mnazaana sana
Sasa kukawa na kampeni miaka mingi, tulikuwa nasikia wakati ule bado tunakuwa, kampeni ya kuleta magonjwa kama HIV, kampeni ya kuleta magonjwa kama ya corona ili kupunguza uzao wa Afrika.
hata corona, lakini wanaona wapungui,
Wanaona watu hawapungui, wanazidi, corona inadunda, watu wanaendelea kuishi, ukimwi unadunda, watu wanaendelea kuishi. Isije ikawa hii ndio awamu ya tatu ya majaribio hayo, kwa sababu ukishafanya hayo ina maana utapunguza uzao, watakuwa wanazaliwa wachache, kwa sababu wanawake matumizi ya asili yatakuwa hayatumiki, wanatumia asili. Mtu unaoa kabisa mke, lakini hutumii kwa njia ya asili, atapatikana wapi mtoto?
hapatikani.
Pili, watu watakuwa na tamaa kwa wanaume wenzao, wanapunguza. Kwa isije ikawa ni mbinu ya shetani. Ndio nasema sisi cha muhimu tukienda mbele za Mungu, Mungu anajua moyo wa kila mmoja.
Tena
Hiyo hila ya Hamani wetu ya kutaka tu Afrika tusiwe katika uso wa dunia irudi kwao wenyewe, watundikwe juu ya
Musa, tena hapo usije ukasema kwamba isije ikawa ndio yenyewe hiyo imepandikizwa, hiyo imepandikizwa.
au.
Kwa nini mambo yakitoka huku huku yanakuja kama moto wa nani, moto wa nyika, kuunguza kabisa. Vijana wanayakamata haraka haraka.
Ndio,
Kwa sababu gani? Kwa nini wasiipokee injili kwa haraka?
kwa sababu nyuma yake ana fedha.
Unaona,
Watu wanapokea matrilioni ya hela, sio shilingi, trilioni, wafanye uharibifu.
wafanye uharibifu.
Yaani ukikubali tu sababu vijana, kwa sababu wengi hawana hela, wanakaa vijiweni huko, mtu anajitafakari, hii nakosa shilingi milioni 5 au 10 nichukue, ama kwani shida, kwani nakufa hiyo.
Kwani nakufa?
Akishafika mahali anakufa, ina maana nafsi yake imekufa, roho yake imekufa, haoni shida kumwacha Mungu kwa ajili ya mali. Ndio maana nikasema tukianza na watoto, kuwaombea watoto na kuwafundisha watoto wakawa na hofu ya Mungu, hata wakijua na watu na milioni 60, yeye mtoto hana senti 5, atasema kwa ajili ya Mungu sitafanya.
Tusimame.
Ndivyo inavyotakiwa. Na ndio hapo naposema kanisa liamke, watoto wetu wafundishwe, walelewe na Bwana, walindwe na nguvu za Mungu. Tuingie kinyume na utaratibu mbele za Mungu kwa ajenda ya siri na ya dharura. Mwambia Mungu, katika hili tulelee watoto wetu, tulindie kizazi chetu, tulindie taifa letu, kwa sababu tulivuka katika mengi, tumevuka katika majanga yote yaliyotangulia, iwe ni vimbunga, iwe ni korona. Hili halitushindi Tanzania kuwa ni kisiwa kama Goshen, halitushindi.
Kuna mahali naiona nchi ya Tanzania ikisimama kama mtetezi. Naiona Tanzania inasimama kama mtetezi kwa sababu ikiwa sehemu zote ambazo wametuzunguka wanafanya uovu wa namna hii na wametishiwa, kuna mataifa eti yanatishia kwamba mkiwashughulikia hawa watu misaada
Inawezekana. Mtanyimwa.
Musa, kuna msikilizaji mmoja hapa alisema hivi, unamsaidiaje mtu ambaye amelaaniwa na mzazi au na wazazi wake na amekufa?
Tulisema kilopita.
Mimi nafikiri hapo tuendelee na haya maswali pia.
Yeah. Ngoja tuanze na hilo swali. Mtu ambaye mzazi wako amekufa, nilisema kwa sehemu siku ile, kama mzazi wako amekufa na alikulani na wewe umekuja kugundua baada ya muda kwamba hii ni laana ilitokea kwa wazazi, bado unayo nafasi. Uwezo wa damu ya Yesu unapita ngazi zote za maisha ya kibinadamu na akili za wanadamu. Kwa jinsi hiyo, toba yako kwa Yesu kwa bidii zote unafanya. Ukimaliza hiyo ukasikia amani moyoni, mtafute ndugu wa baba yako au ndugu wa huyo mama, nenda ukamweleze juu ya encounter yako na Yesu, yani jinsi ulivyokutana na Yesu na Yesu ikiwezekana huyo baba mdogo, mjomba wako au shangazi yako, kwa niaba ya baba yako akutangazie msamaha kwa jinsi ya mwili tu. Basi kama watakuwa na mambo mengine, ukishafika hapo umemaliza kila kitu, kwa sababu yule ni damu yake, ni ndugu yake. Kwa lugha nyingine, ile laana itakuwa imetakaswa kwa damu ya Yesu, lakini angalau mjomba au shangazi ajue kwamba wewe umetengeneza na Yesu na Yesu amekupa hekima ya kwenda kwa huyo ambaye ni ndugu next of kin wa baba yako, na katika hilo hiyo dhambi itakuwa imetulia.
Kaka yangu wa damu ananitaka kimapenzi.
Hiyo nayo ni mbaya sana, ndio haya tuliyozungumza, ambayo katika Mathayo sura 7 alisema wako watu wataonekana kama vile ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio haya tunayoyazungumza haya.
Kwa lugha nyingine, huyo kaka anapagawa na pepo la shetani 100%. Cha muhimu, wewe dada, nenda madhabahuni, nenda kamshirikishe mchungaji au kiongozi wako, na hakikisha unakuwa mbali na kaka yako iwezekanavyo, hata kama ni yeye ndio unakaa kwake. Fanya bidii pale kanisani, eleza ishu yako. Huenda mchungaji kupitia kamati zake akakupangishia chumba mahali pengine mbali na kaka yako, wakakusaidia kwa kuanza na maisha huko, alafu baada ya hapo mengine, wakati ukiendelea na maombi, kaka yako atafunguliwa. Kuna siku akifunguliwa, basi ataweza na yeye mwenyewe kujua na kosa lake, na ni hatari kwa sababu ukifanywa na ndugu mtu yote bila kukubaliana, ina maana hiyo tayari ni kosa la jinai, ni ubakaji. Na ubakaji kesi yake na miaka 20 hiyo hiyo, ina maana 30 hiyo hiyo.
30.
Na sasa usione kwa sababu ni kaka yako ukamwonea huruma. Huruma ya pekee ni kumpeleka madhabahuni mapema kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria za nchi.
Leo ni mfungo wa ngapi?
30
30. Ushalijibu ili kumbe.
kwa Kristo 30.
Samahani wapendwa kama nitakuwa tofauti ninavyofikiri mimi. Hii tushalijibu, uzazi wa chupa tushalijibu.
Tayari tushajibu vizuri sana. Kama kuna mengine labda atatuambia hapo kwenye simu.
Kufunga mpaka umuulize Mungu.
Hata tulisema siku ile kufunga ni msimu ndio, lakini ni vizuri pia umuulize Mungu kitu gani ambacho kinanisumbua, na wewe ukijitafakari mwenyewe ukakifungia hicho.
Kuna huyu anauliza swali la msingi hapa, hata kama tutakuwa tumelijibu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, kutumia kinga ya uzazi sio kufanya mauaji.
Sana la kabisa, lakini ndio maana wenzetu baadhi ya madhehebu hawaruhusu kabisa, hawatakata kusikia. Lakini kwa wengine au madhehebu ambao ni libero wanaweza kusema ni sehemu ya kuzuia maradhi, lakini maradhi kwa mkeo tayari ni uzinzi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hivi vifaa vyetu ndio haya mambo tuliyosema. Katika mbinu ya shetani kuhalalisha dhambi, anatuletea vitu ambavyo vinasaidia kufanya dhambi, na hilo ni kosa kubwa zaidi. Cha muhimu, tengeneza maisha yako na Mungu, ishi na mkeo, ishi na mumeo, mkiaminiana, hakuna kutembea nje, hakuna haja ya kutumia hivyo vitu, na ziko njia nyingi nyingine za kujitenga kwa muda, kwa wakati ambapo hamtaki kupata uzao. Na kwa jinsi hiyo, hekima ya Mungu ije na hekima ya wanadamu pia ipo, na ulinzi wa Mungu uko kwa ajili ya hayo Mungu amekusudia.
Potina, kile kipindi cha Ijumaa cha ndoa zetu kipo
Kipo
Kipo kinaendelea.
kinaendelea eh? Basi kuna maswali mengine tutayapeleka kule.
tutapeleka kule.
Na pia wajitahidi sana kufuatilia kipindi kile kuanzia saa 4.
Ijumaa sana usiku.
Wafuatilie kile kipindi kwa sababu kuna mambo mengine hapa na mambo mengine ni mazito kwa wakati huu wa mchana.
Mchungaji George Fupe ni mzama anafundisha sana.
Lakini pia sasa kama kuna wasikilizaji ambao wana maswali
Ndio.
Ameleta
walete.
Sawa sawa, kupitia 0786636677. Huyu anauliza kwamba je, unaweza kufanya funga yako kuwa sadaka kwa Mungu?
funga yako kuwa sadaka kwa Mungu.
Iwe sadaka kwa Mungu.
Ndivyo alielekeza hivi, ile chakula cha mchana ndio katika Isaya 58. Kile chakula unachofungia, ile hela ambayo ulikuwa unakula, nilisema siku ile ya kwanza, ile hela ambayo unaitumiaga kula, kama ni 7,000 kwa siku au 10,000 kwa siku au 20,000, ile ambayo unaitumia, tumia hiyo upeleke kwa wenye uhitaji. Kama utaikusanya yote mwisho wa funga uipeleke sawa, au utapeleka kila siku mtafute mtu mmoja mwenye uhitaji sawa, au kama kwa wiki, kwa kadri ya baraka Mungu anazokupa na kwa jinsi atakavyosema na wewe. Kwa hiyo funga yako kwa sehemu kubwa sana, unapoacha kula chakula kile ulichokiacha kula ndio kipeleke kwa wenye uhitaji. Ndio maana tunakemea sana au tunakataa sana ile tabia ya mtu kula milo mitatu kwa saa tofauti. Utakuwa umebadilisha tu muda wa kula. Kama unafunga kula, acha mlo mmoja au acha milo miwili. Kama ni asubuhi na mchana, acha chai asubuhi, acha chakula cha mchana. Jioni unywe uji wa kukusaidia kulainisha tumbo kabla ya kula chakula chako cha jioni, ambao labda ni saa 1 au saa 2. Baada ya hapo kunywa maji ya kutosha, lala, amka mpaka siku ya pili. Kile chakula cha asubuhi na cha mchana, gharama yake Peleka kwenye uhitaji.
Sawa, huyo mwingine sijui alishajibiwa kwa sababu ni la wiki iliyopita. Anasema aliuliza kwamba alikuwa anaishi na mume lakini alimjeruhi sana, alimletea ugonjwa. Sasa hivi anaishi na maambukizi, lakini aliachana naye, ana miaka 45 na ndoto yake anahitaji ndoa. Je, anaweza kupata mume? Anaandika kwamba Mchungaji Karata, naomba msaada wako. Naomba nisimtaje jina.
Karibu. Tena huyu sasa, pamoja na kwamba inawezekana hayo maambukizi hakuyasema, lakini katika ulimwengu wa roho ni kama nimeyaona vile.
Ndiyo.
Asikate tamaa kwamba uhai wake umeondoka, lakini ni pamoja na maombezi apate ushauri wa kitabibu ili asije akapoteza uhai wake, kwa sababu tumeona hata waliopata maambukizi wakiendelea kuishi na kuwa na tumaini na nguvu katika Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo.
Na mimi nina shuhuda za watu wawili wenye maambukizi ya ugonjwa mkubwa kabisa, wamepona
Ndio.
Wamepona.
kwa imani na maombi ya muda mrefu.
Amen. Ni kweli wapo ambao wamepona na huwa wanaleta shuhuda hapa hapa kwenye madhabahu hii kwamba alikuwa na maambukizi lakini amepona, ameenda kupima hana tena, kwa imani.
Ndio. Kwa hiyo mama apambane kwenye maombi kwanza, na baada ya kufunguliwa na kuponywa utampata mwingine labda naye aliponywa, basi ndoa itapatikana, mradi haja yako ifike kwa Mungu.
Ndiyo. Ameni. Huyo anaandika, Bwana Yesu asifiwe. Je, inawezekana kuolewa na mwanaume aliyeachana na mwanamke?
Ndio.
Kabisa.
Iwe tu hakikisha kwamba ni talaka kamili ya huyo mwanamke mwingine. Kama hajaachana rasmi, waishi tu pamoja, usithubutu kuingia hapo, kwa sababu kisheria utaonekana una hatia, kwa sababu ndoa hasa kama ya Kikristo haivunjiki mpaka vikao vipite vya mashauri mengi, na mwisho maaskofu ndo anaruhusiwa kuhitimisha hicho kikao kwa kuruhusu uolewe, na mahakama itafuta kile cheti cha ndoa cha kwanza kwa kuridhia. Basi hapo unaweza ukaoa au kuolewa, vinginevyo mpaka huyo mume awe amefiwa na mke wake ndio inakuwa na uhuru,
Anaandika kwamba je, kwa nini Yesu alikubali kuteswa kwa ajili yetu?
kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kutupenda, na ni mpango wa Mungu.
Na ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu ambaye amepoteza mawasiliano na Mungu.
Ndio.
Kwa kifo cha Bwana Yesu kama msalaba ulivyo, anamuunganisha mwanadamu na Mungu.
Ndiyo. Sawa. Mwingine anaandika shalom. Je, ni sawa kufunga Kwaresma ikiwa nina madeni kiasi kwamba hata simu nimezima, wanaonidai wasinipate?
Sasa hebu kwanza hebu tufanye hivi dada Poti.
Ndiyo.
Naomba
Nirudi.
lirudie hilo swali.
Ila swali
Anaandika shalom. Je, ni sawa kufunga Kwaresma ikiwa nina madeni kiasi kwamba hata simu nimezima, wanaonidai wasinipate?
mimi ninafikiri huyu anahitaji msaada mkubwa zaidi. Kwa nini ana madeni? Ni wazi kwamba maisha yake
Ndiyo.
Na madeni ni kifungo.
Na hataki kulipa.
ni kifungo. Ndio maana nasema nitaka kuzungumza habari Isaya 58 inazungumza habari ya kuvifungua vifungo.
Ana madeni na hataki kulipa mpaka anazima simu.
Vifungo.
Swaumu anayotaka Mungu ni kuvifungua vifungo. Kwa hiyo kufungua vifungo vya madeni kwanza ndio swaumu peke yake. Asifunge kwa chakula. Nilisema siku ile, Mungu anataka swaumu ya kutengeneza moyo wako, kuvifungua vifungo vya uovu na kukata kamba za nira zinazotushikilia katika maovu. Kwa hiyo cha muhimu kwanza, akianza kuona namna ya kutengeneza na hao wenye kulipa madeni, hiyo ni saumu mbele za Mungu. Kwa hiyo bidii yake iwe jambo la kwanza, kujitathmini, kwa nini madeni yanaongezeka mpaka kufika mahali pa kuzima simu. Kuna mawili, ama amekuwa na matumizi yasiyostahili kulingana na mkopo anaochukua. Amechukua mkopo wa milioni 10 au milioni 5 au 50,000, chochote kile, akatumia vitu nje ya mpango uliokuwa umeweka, au akafanya biashara ambayo hakumshirikisha Mungu wakati anafikiri kwamba Mungu amehusika, na matokeo yake ile biashara haikulipa, haikurudisha kama alivyokusudia. Haya ni mambo ya kujihoji. Kwa cha muhimu amuone mchungaji wake wa karibu, amwambie mimi nina shida hiyo, ili ampe namna ya kufungua hivyo vifungo, hata kwa kutumia watu wa kumsaidia kwanza, ili baada ya hapo afundishe namna ya kuishi vizuri na kujitegemea bila kuwa na madeni.
Na hicho ni kifungo.
Kifungo.
Fungo.
Sawa, tusaidie hao vijana. Huyo anaandika, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Samahani, mimi nina maswali. Ameokoka na alikuwa na mchumba katika mahusiano, wamekaa naye miaka 3, ndio amekuja kumwambia kwamba yeye ni dhehebu jingine, na anasema anampenda na yeye anampenda. Miaka 3, juu mwenzako anasali wapi?
Dhehebu lingine dini moja. Basi hiyo kama dini moja na huyo na hamna, sio dini moja.
Sio moja. Sio dini moja.
Yaani ina maana imani hiyo sio dhehebu lingine,
Dhehebu tofauti.
Imani hii imani tofauti.
ni imani nyingine. Kama imani nyingine pia nayo kuna mazungumzo. Kuna mazungumzo kwa kuwashirikisha kwanza viongozi wako wa dini, huenda wakawa na nguvu ya kuongea na huyo baba au kijana na kuweza kumshauri, na wakishindwa basi watakupa namna ya kufanya kuendelea mbele naye kama kweli umempenda.
Na mimi sijaona kwamba dhehebu ni kikwazo.
Nifikiri kama iko dhehebu kwa dini moja haina shida.
Huyu nadhani anamaanisha kwamba imani nyingine.
Kama imani nyingine ni sawa, kama dhehebu nyingine haina shida kabisa, tena haina shida mno.
Kama ni imani nyingine ni
Anaandika kwamba anaishi na mwanaume wana miaka 6 na wana mtoto mmoja, lakini akiwa kwenye maombi ya kumwomba Mungu amsaidie kubariki ndoa hapati majibu. Alipoanza kufuatilia maombi kwenye redio akashika kidole chake cha pete, sauti inamjia jina la mtu mwingine ambaye wameachana muda mrefu, na huyo mtu alimposa mama yake, akaweka kizuizi cha maneno hadi cha nguvu za giza, na kipindi hicho alikuwa hamjui Yesu. Anaomba mumshauri. Mmeelewa au nirudie?
Rudia.
rudia.
Dhehebu kama
Bwana Yesu asifiwe. Sitataja jina na mimi sitalitaja. Anaishi na mwanaume wana miaka 6 na wana mtoto mmoja bila shaka.
bila ndoa hiyo.
Lakini akiwa kwenye maombi ya kumwomba Mungu amsaidie kubariki ndoa hapati majibu, na alipoanza kufuatilia maombi kwenye redio yetu akashika kidole chake cha pete, sauti inamjia jina la mtu mwingine ambaye wameachana muda mrefu, na huyo mtu alimposa, anasema aliniposa mama yake, akaweka kizuizi cha maneno hadi cha nguvu za giza, na kipindi hicho alikuwa hamjui Yesu. Anaomba ushauri. Huyo ambaye yuko naye sasa hivi wanataka wabariki ndoa, lakini ndo amejiliwa na picha ya mtu mwingine ambaye waliachana, na huyo mtu alimposa mama yake akamkataza.
Aha. Sasa hapo kuna sauti zinazokuja hapo. Hizo sauti zinazokuja na hiyo picha, je, zinatoka kwa Bwana?
Hiyo lazima.
Hapo lazima anatakiwa ajue, sio amepata picha tu akafikiria kwamba ni Mungu, Mungu ndio anajibu. Hapo anatakiwa akutane na kiongozi wa kiroho aweze kumsaidia zaidi, waweze kufanya kufunga na kuomba pamoja, alafu wapate sasa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba hiki kilichokuja kama sauti ni hakika kimetoka kwa Bwana,
Ndiyo.
Hiyo ni muhimu zaidi kwa sababu si sauti zote zinatoka kwa Bwana.
zinatoka kwa
Sawa. Huyu mwingine anaandika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Eti anaomba kuuliza iwapo hujapokea sakramenti muda unataka kwenda kula sakramenti bila kuungama, je, ni dhambi hiyo? Emmanuel.
Emmanuel. Hajapokea sakramenti muda
Hujapokea sakramenti muda na unataka kwenda kula sakramenti bila kuungama.
Sababu gani? Sababu ya kutopokea ni nini?
sababu
Je, hiyo ni dhambi?
Kama ni kwa sababu alifanya dhambi, ni lazima arudi kundini atengeneze, na hiyo dhambi lazima aiungame mbele ya kiongozi wake wa dini, wa imani. Baada ya hapo, lakini kama alikuwa amesizi tu kushiriki muda mrefu kwa sababu zake mwenyewe, hebu ajihoji hiyo sababu ni sababu gani?
Ndiyo.
Maana pengine alikuwa anamchukia mchungaji wake, alikuwa anaona huyu akilishirikisha, labda ameangalia maisha yake pembeni, akaona huyu mchungaji hastahili kulishirikisha, ambayo hiyo ni kosa kubwa pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mtambuka ambayo inabidi ayafanyie kazi, lakini asiende tu kichwa kichwa, kwa sababu wakati pengine yeye kwa mawazo yake amemkosea Mungu. Kwa hiyo ni vizuri, ili kuondoa riski, ni muhimu sana kutengeneza kwa kurudi kundini.
Huyu yeye anaandika, jamani watumishi, ukifunga unaruhusiwa kunywa maji?
Hii habari ya kufunga tunairudia tena na tena. Funga anayotaka Mungu, anataka mtu ajihoji mwenyewe anafunga nini. Tumesema siku ya kwanza Isaya 58 imeeleza very clear saumu ambayo Mungu anaitaka, sio ile ya ujumla jumla wote kwa chakula. Amesema kufunga saumu ya namna hii ndio Mungu anaitaka, kuvifungua vifungo vya uovu. Kama una uovu ambao unakukabili, ulevi, uzinzi, wizi, acha hayo mambo kwa siku hizi 40. Lakini wakati huo huo ukiwa unaacha vile vitu ambavyo unavipenda na vinakusababisha ukose kuwa na faragha na Mungu. Na mara nyingi sana chakula na vyakula na vyakunywa na vinatutenga na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo funga kitu unachoona unachopenda, ama unafunga kunywa maji, au unafunga kula chakula, au unafunga kunywa chai, au unafunga kula ugali, chochote kile ambacho unakipenda ambacho unaona hiki chochote, au ubwabwa.
Au ubwabwa.
Iwe funga namna yote ambayo Mungu anakushuhudia ndani ya roho yako, kwa sababu alisema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari ule 3 mstari 33, anazungumza habari ya mtu Mungu kuingia agano na Waisraeli 31, Yeremia 31:31, anaingia ataandika sheria mioyoni mwao na atawaendesha. Hivi sasa kila mtu ana Roho Mtakatifu na ndani mwako Roho Mtakatifu yumo. Kabla ya kufunga muombe Mungu, nifungeje? Ili hiyo funga ipate kibali kwa Mungu. Ni wewe mwenyewe kujihoji vitu gani vinakufunga katika maisha yako ambavyo vinakunyima faragha na Mungu. Kama ni chakula kimekuwa ni Mungu wako wa pili, kwamba katika kutafuta chakula hupati muda wa kwenda kwa Mungu, funga chakula. Kama ni TV ndio inakusababishia changamoto, vipindi fulani fulani, usiangalie TV.
Usiangalie
Ili unapoomba Mungu, nimeacha hiki kwa ajili yako, uwe karibu na Mungu, upate muda wa faragha na Mungu, usome neno kwa bidii, ili muda huu wa Kwaresma uwe ni muda wa kusogea karibu na Mungu kuliko wakati ambapo hivyo vitu vilikuwa vinakuzuia.
Tumshauri huyu mmoja kwa sekunde.
labda huyo mmoja kwa upendeleo.
Kwa upendeleo sana tumsaidie. Anaitwa Gaspar. Ana bahati mbaya ya kupendwa na wake za watu, anakuja kwa wingi sana, anaomba ushauri.
Sasa huyu we Gaspar, wewe una bahati hiyo, ni bahati hiyo?
Pepo hilo
Hapana, wewe, mimi naomba tu tena, hili sio la kuchekea,
Anaandika na bahati.
ni pepo kabisa.
na kama hiyo unaiita bahati, tayari adui amekuingiza kwenye mtego, na kama adui amekuingiza kwenye mtego, tena leo isifike jua kuchwa, uende madhabahuni pa Bwana ukatubu kwa ajili ya hilo pepo linalokunyemelea.
Hujamwona mchungaji kabisa. Mwisho wa siku utakaangwa na mafuta.
Utakaangwa
Sawa, niwashukuru sana wachungaji.
hatari sana.
Tuishie hapo, maswali bado ni mengi.
Amen.
Sasa bahati kupendwa
Ana bahati ya kupendwa na wake za anaona ni bahati nikekewa.
na wake za watu hatari.
Sio sawa. Sawa wachungaji, tuhitimishe.
Karibu.
Basi tumshukuru Mungu. Mungu wetu Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lililoko Tanzania. Tutie nguvu, endelea kuwatia nguvu watoto wa Mungu, watoto walio na ile kweli ya Yesu Kristo, pamoja na mawimbi haya ya adui ambayo ameamwaga duniani, lakini kwa kanisa lililoko Tanzania, iamshwe nguvu ya maombi, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuabudu, nguvu ya kukaribia patakatifu, ili kusudi ule wokovu ambao Mungu ametuahidia basi ukaanzie hapa na mataifa mengine yakajifunze kwamba angalieni kanisa la Tanzania linavyosimama na kusonga mbele. Tunaiweka siku hii iendelee kupata kibali chako Bwana Yesu, na damu ya Yesu ifunike watoto wako, shughuli zao wanazozifanya zikapate baraka machoni pako, kwa ukuu na utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Asante sana mchungaji mstaafu Kristosila Karata Haruni. Pia nikushukuru sana mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Mtoni Moses Sozigwa Musa. Wiki ijayo tena tukiwa tunaelekeelekea Pasaka.
Ni mwisho mwisho
Wiki ijayo ni Juma Takatifu, tutaongea zaidi
Juma Takatifu.
angalia
juu ya Pasaka na mambo yanayohusiana na Pasaka na Ijumaa Kuu.
ni Ijumaa Kuu, Yesu au kama ile.
Wiki ijayo ni Juma Takatifu, Jumanne, kesho yake ni Jumatano Kuu na Alhamisi Kuu.
Ndio.
Tunaelekea kwenye Pasaka. Tutazungumza zaidi hasa mambo ya Pasaka.
Amen. Asanteni sana, karibuni tena wakati mwingine.
Amen.
Msikilizaji, mimi ni Potina Nelson Jacobo. Endelea kusikiliza Upendo FM Radio, amani kwa wote. Lilian Muro anatuambia usilie.